Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha viongozi wa mkoa wa Singida katika shughuli hii ya kujadili jinsi ya kuimarisha usafirishaji wa dharura wa akina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga katika mkoa wa Singida. Nitumie tena nafasi hii kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa ushirikiano wao katika kutekeleza vipaumbele vya nchi katika sekta mbalimbali ikiwamo sekta ya afya, kama tulivyoona mkakati huu wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Sote tunafahamu kwamba tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi mpango wa usafirishaji wa dharura wa akina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga unaoitwa M-Mama kitaifa, ambapo uzinduzi ulifanyika mkoani Dodoma. Kabla ya uzinduzi wa kitaifa, mpango huu ulifanyiwa majaribio katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Mwanza na wilaya zote za Shinyanga kati ya mwaka 2013 hadi 2021. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilijiridhisha na mafanikio yaliyopatikana katika maeneo yote yaliyofanyiwa majaribio. Mheshimiwa Rais alielekeza mfumo huu utekelezwe nchi nzima, na kwa sasa mikoa ya Lindi na Morogoro imekwishaanza utekelezaji rasmi tangu mwezi Julai mwaka 2022. Katika ngazi ya mikoa, uzinduzi huu ulianza kufanyika katika mkoa wa Dodoma tarehe 11 mwezi wa 11 2022, na leo tarehe 22 mwezi wa 11 tunazindua rasmi katika mkoa wetu wa Singida. Moja ya lengo kuu la afya wa kitaifa ni kuboresha afya ya mama na mtoto. Kama tunavyofahamu, mama zetu wameumbika kutunza mimba, kujifungua, na ndiyo mwanzo wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo hakuna huduma muhimu na yenye baraka hapa duniani kama kumhudumia mama katika kipindi cha ujauzito na kuhakikisha anajifungua salama. Mheshimiwa Rais amekuwa akituagiza kufanya maboresho zaidi na kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke anayefariki kutokana na ujauzito au kujifungua na hakuna mtoto anayefariki kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika. Mkoa wa Singida umetolea taarifa ya vifo vya kina mama vitokanavyo vya uzazi 46 kwa mwaka 2020 na vifo 44 mwaka 2021. Aidha, kwa Januari hadi Oktoba 2022 vifo 45 vimetolewa taarifa. Hali hii haikubaliki na ndiyo maana serikali inachukua hatua hii kuokoa maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Kama tunavyofahamu, huduma za afya ya mama na mtoto hutolewa bila malipo. Kwa hiyo hatua mbalimbali za kuhakikisha huduma bora zinapatikana katika mkoa wetu wa Singida, ikiwa pamoja na kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma ya afya vinavyotoa huduma kamili za dharura na upasuaji kutoka vituo vya huduma 6 mwaka 2020 hadi 7 2022. Mkoa wetu wa Singida umewekeza katika kuboresha rasilimali watu, ikiwa ni pamoja na kuwa na watumishi kwa kupata ajira mpya, kufanya mafunzo kwa watumishi kazini, kuongeza upatikanaji wa vifaa tiba na dawa muhimu na kuboresha ubora na utoaji wa huduma katika vituo vyote. Tunajua kwamba masuala yanayohitaji kufanyia kazi ni rufaa kati ya vituo vya kutolea huduma za afya, hasa upatikanaji wa usafiri wa dharura kutoka kituo kimoja hadi kituo kinachoweza kutoa huduma ya viwango vya juu na ukosefu wa usafiri wa dharura kutoka kwenye jamii mpaka kwenye vituo vya dharura. Kwa sasa mkoa una magari ya kubebea wagonjwa 15 yanayofanya kazi ya dharura. Magari 8 ni ya serikali na magari 7 ni ya taasisi zisizo za serikali. Katika magari yote 15, magari yenye sifa yako 8. Bado tuna upungufu mkubwa kwenye usafiri wa dharura, na jambo hili ni moja ya kipaumbele katika kuokoa maisha ya wajawazito na watoto wachanga wanapokuwa na dharura za kiafya. Tuna uhakika changamoto hii itatatuliwa kwa mfumo huu wa usafiri wa dharura ambao serikali imefanya kazi na wadau wetu wa maendeleo Vodacom au Vodafone pamoja na washirika wake Touch Foundation na Pathfinder International. Hivyo katika kikao hiki tutapata maelekezo juu ya ufanyaji kazi wa mfumo huu ili sisi viongozi wa ngazi mbalimbali tuwe sehemu ya utekelezaji wa mpango huu kwa kutambua wajibu na majukumu Tulionayo. Mfumo huu wa M-Mama utahakikisha kuwa vituo ngazi ya zahanati na vituo vya afya na wateja wenye dharura waliopo kwenye jamii na wanapata usafiri wa dharura utakaopatikana wakati wote. Kwa kuwa magari yetu ya kubeba wagonjwa yapo machache, tutachagua na kuwatambua wamiliki wa magari katika kila kata na kuingia nao mikataba kupitia halmashauri zetu. Madereva hawa wataingizwa kwenye mfumo wa M-Mama ambao kwa sasa unaendeshwa na serikali kwa kushirikiana na wadau, na watahusika kutoa huduma za usafiri wa dharura pale tu magari yetu ya kubeba wagonjwa yatakapokosekana. Muhimu kuhakikisha kuwa kila mama mwenye dharura anafikishwa sehemu stahiki ili aweze kupata huduma bora na kwa wakati. Tuzingatie maelekezo yafuatayo. Moja, kufahamu mfumo, kutoa maoni, kuupokea na kuwa tayari kuutekeleza katika halmashauri zetu. Mbili, kila halmashauri ijumuishe katika mipango na bajeti zake gharama za usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Tatu, watendaji wa vijiji waelekezwe kuwatambua wamiliki wa magari vijijini, kuwasajili na baadaye halmashauri zetu kuingia nao mikataba.